Bara, this is another episode ya Street Code kutoka mtaani, na mimi nimedondoka kama kawaida yangu mtaani na kupiga story na washikaji. Mambo ni mengi sana, 2026 ndio imeanza, ndio kwanza tuko Januari, tunaitafuta mwezi wa pili. Niko na washikaji zangu hapa kama kawaida, mambo ni mengi. Medi Kiduku. Hivi tumelifuta hilo Medi Kiduku sasa hivi?
Ah, vijana wananiita majina mengi bwana. Kuna wengine wananiita Medi Samia Suluhu Hassan. Si unajua na majina mengine wananiita mtoto wa Wizara Maliasili, wengine mtoto wa Wizara ya Michezo kwao. Na yote ya kwangu, lakini jina nickname Medi Kiduku. Yeah.
Mbona kwenye mambo asili, wizara ya mambo asili unatembea sana mbugani wewe?
Yes. Na mimi ndo balozi wao. Yes, mimi ndo balozi wa utalii.
Mbuga gani ambazo umewahi kufika ukasema hii noma sana?
Ah, ise bwana, mimi nasema kwa kitu kimoja. Mikumi kwa sababu watu wamezoea. Ila karibu Manyara. Uje kuona simba wanaopanda juu ya miti. Yes. Sio wewe tu, simba ukiona wanapanda juu ya miti vizuri na kufurahisha, na simba unaweza ukakaa ukapiga nao picha na fresh kabisa. Na mambo yanaenda vizuri. Manyara hatari.
Harakati zako vipi za muziki?
Da, namshukuru Mungu kusema kweli. Allah anafanya wepesi na mambo yanazidi kusonga na yanazidi kuendelea. Yes.
Umeridhika na hatua ambazo uko nazo?
Mungu yeye ndo anafanya hatua zangu ziwe mbele au ziwe nyuma. Siwezi kuridhika kwa sababu yeye ndio mpangaji wangu, ananipangia kwamba nitafika hapa, nitasogea hapa, nitafanya hivi. Yeye ndio kila kitu. Kwa hiyo siwezi kuridhika, ila yeye ndo anajua kama mja wangu kashalizika au hajalizika. Ila mimi bado na matumaini ya kufika mbali sana. Kwa sababu juzi nimeona ile ya Afrima ile mwenyewe imenigusa kidogo. Kwa hiyo na imani mwakani au mwakani ya kwangu ile.
Tuzo aloichukua Jux Afrima za juzi.
Yes, Jux, Forex wamenigusa wale watu. Kwa hiyo mwakani ile ya kwangu ile. Mimi ndo nakwambia baba, chukua hiyo.
Watu wengi wamemzungumza sana Jux kwamba ilikuwaje ameshinda katikati ya Mbosso, Marioo, BN, Diamond. Na wengine wanasema kwamba wa Nigeria wanataka kuua soko letu. Hatuwezi kumpa Jux tuzo mbele ya Diamond, mbele ya Mbosso, mbele ya Marioo. Yani kuna watu wanawataja. Anyways, kingine wanasema kwamba Diamond ndio safari kubwa ya Jux. Yani kwamba kila ngoma za Jux zilizofanya vizuri yuko Diamond. Watu wengi kama wamempinga Jux, ukiwa kama msanii, unasimama wapi?
Hapana, siwezi kusema kwamba Diamond ndio, yani kwa Jux katembelea upepo wa Diamond. Hapana, kwa sababu Diamond kafanya collab na watu wengi. Mbona hawajachukua hiyo tuzo? Ushanasoma. Ila kwa mimi sema Jux, mcheneza akasema mchezo kwao utunzwa. Alipooa akawa pazuri. Afu wenzetu wana ushawishi mkubwa. Ushanasoma, mwanamke alomuoa yule kwa Nigeria kule ni kama sema mwenyewe anasema kama jicho fulani, kwa ana ushawishi watu, bwana fanya kitu fulani kinafanyika, fanya kitu fulani kinafanyika. Tofauti na mwenzangu na mimi huyu kusema kwamba Jux katembelea upepo wa Diamond ni uongo. Ile ni nyumba manifongo inago shemeji. Ya amempa shemeji yao. Yaani ni hivyo. Kwa anaipinga mwache apinge, afu mama mkwe kule ni tuseme kama sio tuseme labda kwa mfano hapa Dar es Salaam tuseme kama Juma Nature. Mama mkwe kule. Kwa hiyo hawezi kupingika. Kwa hiyo watasema sana, lakini mimi nasema mchezo kwao utunzo. Useme kama mwenzetu kashakuwa Mnigeria yule. Kila kitu kinaenda kwao. Kwa hiyo wanasema kwamba Diamond uongo. Yes, ndio hivyo bro.
2026 imeanza. Moja kati ya malengo yako kwenye kile ambacho unakifanya ni yapi na unahisi itakuwaje 2026?
Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu hii 2026 mimi siwezi kuongea sana kwa sababu naamini nimeyapanga mengi na Allah mwenyewe kashapanga mengi muda tu kwa sababu siyajui. Ile 2026 tusongee sana. Tusongee sana.
Shakuzulumiwa
Akuzulumiwa sana, tumeshazulumiwa. Nazulumiwa nje ya nchi sembuse hapa Tanzania. Tena afadhali nje ya nchi kuliko hapa Tanzania. Tanzania kuna madalali wengi. Hadi nje tunasulumiwa sana tu. Lakini tunakuwa siri yako. Mtu anasikia fani kasafiri. Mimi mwezi wa 6 mwaka jana nimeenda Australia. Lakini mazingizo nimetoka kibao. Mpaka narudi hapa mimi narudi na 300,000 tu. Lakini siri yangu Hapana, sasa mademu wenzetu wanaongea something nao, sisi tunaongea Kiswahili.
au mademu?
Wapi na wapi? Hawezi kuzoea.
Kizungu kinapanda?
Hakuna, hao ni mawakala wanatupeleka kule ndio wanatufanyia mambo mengi, wanakwambia hoteli ulolala kiasi fulani kubwa, si hivi na hivi ulichokula, si na nini. Kwa hiyo inakuwa unaona bwana nilichorudi nacho kwa vile nimeenda salama, nimerudi salama. Inshallah kwa vile nishafanya kitu kinazidi kujiuza huko, basi mimi naamini zitakuja. Kuzulumiwa shazulumiwa sana baba, mbona. Mbona shazoea hiyo.
Mwingine anaweza kaa haelewi tunamzungumza na huyu anafanya nini? Yaani ni msanii wa nini? Hebu ambie unafanya nini?
Mimi ni msanii wa muziki wa asili hapa Tanzania, ambao wa asili naweza kusema singeli na muziki wa kachi hapa Tanzania. Na mimi ni bezi sana kwenye masuala ya serikali, yani utalii. Lakini mwaka huu kwa sababu watu Wanangu wananiambia sana, baba, mbona tunaona sasa vibao vya Taifa Stars sio na nini? Mbona sisi unatuacha? Ila mwaka huu nataka nizime hii Tanzania.
Unajua kama Makonda sasa hivi ndo amekuwa bosi kwenye wizara hiyo.
Nakwambia vipi? Leo juma, leo si jua ngapi, tarehe ngapi leo? Tarehe 14 hadi tarehe 20 kuna chuma utakisikia. Hiyo kuhusu Taifa Stars, lakini na yeye akiwemo. Hiyo namba 6. Sita, hongera sana waziri wa michezo. Sikwambii uko mbele, sije ukadokeza kwa watu.
Hizo ni exclusive.
Yes. Kwa sababu nakwambia wanasemaje mtaani kwenu, wanasemaje kuhusu Stars, wanasemaje mtaani kwenu, wanasemaje kuhusu Stars. Tukutane Afcon 2027. Tukutane Afcon 2027. Moja, naipenda nchi yangu. Mbili, Taifa Stars chama langu. Tatu, wachezaji msichoke. Mashabiki.